Kukabiliana na wadudu wasumbufu na waharibifu.
Haleluya. Oh, Yesu Kristo, asante. Nafasi nyingine tena kusema na watu, kuambia watu kuhusiana na mapenzi ya Mungu. So yeah, acha tuwaambie ili wakapate kujua yaliyokuwa ya kwake.
Nina sumu ya maji na pia nina sumu ya udongo na pia nina sumu ya unga.
Haleluya. Okay.
Ukija hapa utachagua sumu gani unahitaji.
So nipo hapa Morogoro na nipo kwenye hili soko linaitwa soko la Kingau. Ni mkusanyiko wa watu wengi, wafanya biashara wengi wengi. So ninachokifanya ninazunguka huko na kule kuambia kuhusiana na huyu Yesu Kristo.
Yaani
So yeah, tena tukaambia watu wakapata kurekebisha mienendo yao. Haleluya.
tunatoboa masikio ya watoto
Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu ili mradi tukapate kuingia mbinguni.
magonjwa.
Hey, habari toto. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu ili mradi tukapate kuingia mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, biashara zetu tunazozifanya leo, kazi zetu tulizokuwa nazo leo, fedha tunazoingiza leo, ipo siku tutaziacha ndugu zangu. Ipo siku nakwambia, yule mke mzuri unayependezwa naye, yule mume mzuri unayependezwa naye, ipo siku nakwambia, katika muda usiodhania utashangaa ya kwamba yule Mungu ataiondoa pumzi, na mwisho wa siku tunasimama mbele yake. Hatutakumbuka siku ile faida tunayoingiza leo. Yule mume, yule mke tutamweka pembeni, tutatoa hesabu ya matendo yetu na jinsi gani huyu Yesu alivyokuwa na upendo, alikubali kudharauliwa kwa ajili yetu. Kwa jinsi gani huyu Yesu Kristo alivyokuwa na upendo, hakuangalia watu namna gani watakavyoweza kumbeza, lakini akapata kusema tu, anayenipenda mimi atafuata matendo yangu. Na huu ni upendo ambao unawasilishiwa. Unaambiwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Na huu ndio upendo ambao Mungu anakupatia. Anawatumia watu wake kukuambia Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, ili mradi ukapata kuingia pale panapoitwa mbinguni. Ndugu yangu, leo hii tutaweza kuitwa kwa maneno mazuri sana. Kwa vijana wenzangu, mnaweza mkaitwa mabebi, mnaweza mkaitwa mahani, lakini nakwambia Yesu Kristo Mungu aliye mbinguni hana habari na hayo maneno. Anachokiangalia ni utakatifu, matendo yako yamekaaje mbele yake. Ikiwa leo hii kwa wafanyabiashara ambao mko hapa unashindwa kumtegemea Mungu na mtegemea mwanadamu kwenda kufuata bidhaa kwa mganga, ninakwambia siku ile itakuwa ni siku ya masikitiko sana. Kwa maana kama ni kulia, utatamani kulia, lakini utashangaa Mungu atasema wewe si wa kwangu, nenda kwa baba yako. Mungu kwa namna anavyotupenda, shikama. Mungu kwa namna anavyotupenda anatupatia fursa kila siku tutengeneze mienendo yetu. Ndugu yangu, leo hii unapumua ni kwa sababu Mungu ametamani ukapate kusikia ujumbe huu, ukapate kukumbuka ya kwamba Mungu ndiye aliyekuamsha. Wengine tunaishi kana kwamba tunajiamsha tu wenyewe. Ninakwambia kwamba Mungu amekuonyeshea upendo katika Yesu Kristo, yule aliyempenda kuliko wote, akakubali afe msalabani kwa ajili yako. Yule aliyempenda kuliko wengine wote, Yesu Kristo akakubali apigwe kwa ajili yako, ili mradi siku na saa mauti itakapokukamata ukapate kuingia mbinguni. Ni jinsi gani tunavyobeza neno la Mungu, lakini singeli zikipigwa, watu akitembea kanga moja akipita, watu wanashangilia. Lakini ajabu, neno la Mungu linapohubiriwa watu wanalichukulia kama vile ni mzaa mzaa. Wanaona ya kwamba huyu Mungu ni kama vile ndugu yao. Wana uwezo wa kujiamulia ya kwamba akaamua Mungu anapendezwa na mimi nikapata kufanya hiki na kile. Nakwambia mpendwa, yule Mungu aliye mbinguni anatamani urekebishe mwenendo wako. Hata muda huu unasikia sauti hii ni kwa sababu yake tu, anatamani ukapate kutengeneza mwenendo wako. Biashara zetu tutaziacha ndugu zangu, makazi yetu tutayaacha ndugu zangu. Ipo siku wale ambao tunawapenda tutawaacha, tutasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya matendo yetu. Leo hii mpendwa, Unaweza ukawa unajivunia mwanamke mzuri uliokuwa naye, unaweza ukajivunia mwanaume mzuri uliokuwa naye, lakini nakwambia kuna wakati utafika, huyo mwanaume huyo mwanamke hatakuwepo pale kukutetea mbele za Mungu. Mpokee Yesu Kristo kabla hujachelewa. Njia pekee ya mimi na wewe tukapate kuingia mbinguni, Mungu anatuambia ametutengenezea njia hiyo kwa Yesu Kristo. Hakuna mwingine ambaye ataweza kutusaidia mimi na wewe tukaingia mbinguni ila Yesu Kristo pekee. Na kwa namna gani huyu Mungu alivyokuwa na upendo, wakati tunakuwa tunatenda dhambi bado anatupatia nafasi tunapumua. Kuna wengine wako mahospitalini, si kana kwamba wana dhambi za kutosha, hapana, ila Mungu ametupendelea sisi tuwe na uzima, tufanye kazi, tutembee, tufanye hiki na kile, akitumaini ya kwamba tutafikia kufanya toba katika Yesu Kristo. Lakini ajabu, ndugu zangu, Watanzania wenzangu, tunavyomchukulia huyu Mungu kwa sababu ya moyo wake wa upendo, tunaona ya kwamba huyu Mungu tunaweza tukamchukulia vile tunavyotaka sisi. Kwa namna ambavyo Mungu alivyo, tunamchukulia kwamba tunaweza tukamwamulia sisi wenyewe. Tunafanya maamuzi kwa ajili ya Mungu, si Mungu afanye maamuzi kwa ajili yetu. Mungu anasema ya kwamba njia pekee ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo, lakini sisi wenyewe tunasema hapana. Njia pekee ya kwenda mbinguni sio Yesu. Tunasema ya kwamba njia pekee ya kwenda mbinguni ni matendo yetu. Tenda matendo mema ukiamini ya kwamba utaenda mbinguni. Nakwambia siku ile itafika ndugu yangu, utalia na kulia. Wakati leo naambiwa kuhusu Yesu namchukulia masiara, siku ile itafika utamkumbuka kila mmoja aliyekuhubiria mpendwa, kila mmoja ambaye anatumia redio kukuhubiria utawakumbuka. Kilio kitakachokushukia siku ile utakapokuja kujua kwamba Yesu Kristo kumbe alikuwa ni kweli, Yesu Kristo kumbe alikuwa ndiye mkombozi wa kweli. Leo hii ndugu yangu, ninakwambia ya kwamba una uwezo kufanya toba na ukasamehewa makosa yako yote. Leo hii una uwezo wa kufanya toba na ukasamehewa makosa yako yote, kwa maana Mungu anasema, kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ameficha msamaha wako wa dhambi katika Yesu Kristo. Mungu ameficha afya yako katika Yesu Kristo. Mungu ameifunga, ameificha mafanikio yako katika Yesu Kristo. Utanikumbuka ndugu yangu. Yesu Kristo ambaye amekufa kwa ajili yetu anasema ya kwamba yeye ndiye upendo. Yeye ndiye aliyekubali kudharauliwa kwa ajili yetu, lakini anatuambia kwamba ipo siku tutamuona akishuka angani kuja kuwafuata watu wake. Neno la Mungu linasema kwenye Biblia, siku ile itafika Yesu Kristo atakuja. Lakini Qur'ani inasema pia ipo siku Isa mwana wa Mariam atakuja. Neno la Mungu linasema atakapokuja yule mwanaume, wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Haleluya.
Kutafuta kuna kinywa cha saa 2 za asubuhi.
Yesu atukuzwe. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu ili mradi tukapate kuingia mbinguni.
Huyu bwana simu yake
Yesu Kristo aliingia katika hali ya majonzi, ya kupigwa, ya kudharauliwa, ya kutemewa mate, yote kwa ajili yako. Ndugu yangu, ni wangapi uliosikia ushuhuda wameponywa kwa hili jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia wamebarikiwa kwa kupitia hili jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia maisha yao yamebadilishwa kwa kupitia hili jina la Yesu Kristo? Leo hii mimi sioni aibu kukuambia kuhusu huyu Yesu kwa sababu ninajua amenitoa mbali. Kama aliweza kunipigania mimi, kama aliweza kunitetea mimi, Kama aliweza kufa kwa ajili yangu mimi, aliweza kufanya hivyo kwa ajili yako. Changamoto zako ulizokuwa nazo, Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu ninyi nyote mlemewao na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo anakuambia njoo, leta hitaji lako, leta hitaji lako kwangu, nami nitakupumzisha. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya wewe kupokea suluhisho lako. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya wewe kupokea suluhisho lako. Amua leo mpendwa. Haleluya. Amen.